Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafi Kalela, na leo tuko maeneo ya Nyasa Magengeni. Tumekutana na bwana huyu, tutamuuliza swali kama kawaida yetu, lakini akijibu swali letu tunampa zawadi kubwa tu, akifeli tunampa elimu. Bwana, mambo vipi?
Poa kama kawaida si.
Kama kawaida, shokali, unyama, mule mule.
Fresh. Shokali. Wanyama ni mwingi. Yeah.
Bwana, hapa sisi tuna swali na swali letu linasema hivi: ni ardhi gani ambayo imepigwa na jua siku moja? Yaani tangu dunia iumbwe, dunia inaumbwa, ardhi hiyo imepigwa na mwanga wa jua siku moja tu. Ukijibu simu hii hapa, shika kwanza. Ardhi gani ambayo imepigwa na mwanga wa jua siku moja?
Kijani. Hiyo ngumu hiyo.
Note 10 mwanangu, Note 10 unaiona hii? Note 10 plus.
Wewe nimeiona hiyo ngumu hiyo.
Swali gumu.
Na
Bwana, sisi tuna swali. Kwanza shika zawadi hapa. Ni ukipata swali letu unapata zawadi hapa. Ni Samsung Note 10 Pro, ina GB 256, RAM GB 12, Android 12. Sawa shehe?
Naam.
Jina nani?
Azizi, Azizi.
Unaitwa Azizi.
Ah.
Ndio umelikumbuka jina baada ya zawadi.
Ah.
Sasa swali letu linasema hivi: ni ardhi gani yaani hiyo ardhi hiyo tangu imeumbwa dunia imepigwa na mwanga wa jua siku moja tu?
Ah.
Tutajie
Hebu rudia tena.
ni ardhi gani, sawa, ambayo imepigwa na mwanga wa jua siku moja?
Hamna useme hakuna. Sio kaburi.
Hapana.
Ah.
Tuambie ni ardhi gani? Labda tukubadilishie swali. Maana sio kaburi. Tukubadilishie swali. Tukubadilishie swala. Ni kitu gani ambacho, ila upate zawadi ya simu swali hili. Ni kitu gani ambacho kinapigwa bila sababu? Fikiria vizuri. Kitu gani ambacho kinapigwa bila sababu? Yaani kile kitu kinapigwa tu bila sababu tu, kimepigwa. Umenielewa shekhe? Alafu kinaruka bila mabawa, kitu hicho hicho, yani utakuta tu angani kinaruka tu bila mabawa yoyote, hakina mabawa lakini kinatembea angani. Lakini kitu hicho hicho kinatia furaha moyoni, furaha kubwa sana, lakini pia kinatia huzuni wa ajabu katika moyo wa mtu. Kitu gani hicho shehe? Azizi, maswali yote unashindwa. Hebu fikiria. Mzee wa Yanga, shehe, salamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Unaitwa nani shehe wangu?
Naitwa Isa.
Bwana, hapa tuna swali, tuna maswali kama manne hivi, lakini swali la kwanza ukijibu unapata zawadi, la pili ukijibu unapata zawadi, la tatu ukijibu unapata zawadi. Ni kitu gani ambacho kikijaa kisipojaa uzito wake unakuwa sawa sawa? Yaani kitu hicho kimejaa, akijajaa ukienda kupima kwenye mizani, kwenye kapani, uzito ni sawa sawa.
Mizani hiyo hiyo.
Mizani hiyo hiyo.
Eh.
Kwa mizani ukiichukua ukienda kuipima uzito wake unakuwa sawa.
Eh.
Hapana bwana, kweli mizani, hebu fikiria fikiria. Shehe wangu, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani shehe wangu?
Naitwa Rizwani.
Rizwani. Bwana Rizwani ni Muislamu eh?
Mimi Muislamu.
Mashaallah. Uislamu una nguzo ngapi?
Tano.
Tano. Ya kwanza
Hapo ndo changamoto kidogo.
changamoto umesahau. Sasa sisi tuna swali bwana Rizwani. Ukipata swali letu tunakupa zawadi, lakini ukifeli hatutakupa zawadi, tutakupa elimu ya swali ambayo tumekuuliza labda ukashindwa kulijibu. Swali letu linasema hivi: ni ardhi gani, hii ni challenge, ni ardhi gani ambayo imepigwa na mwanga wa jua siku moja tu, yani tokea dunia iumbwe, ardhi hiyo imepigwa na mwanga wa jua siku moja tu metu basi. Ukijibu tunakupa zawadi.
Hapo ni changamoto kidogo.
Unaitwa nani shehe wangu?
Naitwa Shafii.
Shafi wa mashallah, waji na niangalie angalia kule kwenye kamera basi. Waji na umesikia swali?
Nimelisikia.
Ni kitu gani ambacho, kwanza swali la kwanza tumesema kwamba ardhi gani ambayo imepigwa na mwanga wa jua siku moja tutokea dunia iumbwe?
Kweli sijui.
Aufahamu. Tena swali kwanza nimesemaje? Ardhi gani ambayo imepigwa na mwanga wa jua siku moja tu tokea dunia imeumbwa na haijapigwa tena na mwanga baada ya hapo? Swali la pili nikauliza kwamba kitu gani ambacho kinapigwa bila sababu, kinaruka bila mabawa, lakini kinatia furaha na huzuni kwa watu? Maswali mawili haya. Umesahau?
Kwa kweli sijui.
Haujui? Ngoja tuende kwa mzee wa Yanga hapa. Shehe wangu, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Sijali.
Nani?
Sijali.
Sijali.
Yeah.
Sijali ni Muislamu.
Yeah.
Uislamu una nguzo ngapi?
Tano.
Ya kwanza.
Imani.
Ya kwanza imani.
Yeah.
Kweli. Alafu nguzo za imani zipo ngapi? Atujibie maswali ambayo tumemuuliza Bwana Shafi pale.
Swali ambalo usema
Kwamba ardhi gani imepigwa na mwanga wa jua siku moja? Kuna zawadi hapa.
Hiyo sifahamu.
Kitu gani ambacho kinapigwa bila sababu? Hii nayo ya pili.
Mpira.
Mpira.
Yeah.
Mpira ndio unapigwa bila sababu.
Yeah.
Na unatia furaha kwa watu na huzuni.
Yeah.
Wakati gani?
Naitwa Shauki Ismail.
Shauki Ismail, mashallah. Shauki ni Muislamu eh? Okay. Tuna swali hapa la dini na maswali ya kawaida. Swali letu la kwanza naamini umelisikia, lakini mimi nitarudia tena. Kwamba ardhi gani ambayo imepigwa na mwanga wa jua siku moja, yaani tangu dunia imeumbwa jua limewaka hapo siku moja tu, halijawaka tena baada ya hapo.
Hiyo sifahamu.
Hauifahamu kabisa?
Kabisa yani.
Nuali Mnyasa.
Mashallah, yani hapo wote Waislamu. Anuari, unajua kutamka shahada?
Ya, najua.
Tutamkie shahada kwanza, shahada mbili.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah.
Ehe.
Wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu.
Na mashallah, kweli bwana Anuari Muislamu. Umesikia maswali yetu shekhe?
Ya, nimesikia. Labda niendelee kunikumbusha maswali ya awali.
Haya, nakukumbusha swali la awali la kwanza kabisa. Ni ardhi gani ambayo imepigwa na mwanga wa jua siku moja tu, baada ya hapo haijapigwa tena na mwanga wa jua?
Ardhi hiyo itakuwa ni kaburini.
Kaburini.
Naam.
Kwa maana unakusudia kwa maana pale unapochimba chimba kaburi ikapigwa mwanga wa jua, alafu baadaye ikafukiwa.
Sio najua mimi.
Ndio umejua wewe.
Ndio.
Kwa tutakurudia tena tukuelekeze au tueleze. Na swali letu la leo Bwana Suleimani, swali la kwanza ni ardhi gani ambayo ardhi hiyo imepigwa na mwanga wa jua siku moja tu? Yaani hiyo ardhi imepigwa na mwanga wa jua siku moja tu, baada ya hapo haijapigwa tena na mwanga wa jua. Ni ardhi ya wapi?
Kwa kweli swali hilo nitashindwa kulijibia, sijui.
Swali hilo ngumu.
Sijui.
Hilo nafikiri umesikia.
Ndio, yote nimeyasikia.
Wewe umeyasikia. Na majibu yake unayo?
Hapana.
Majibu yake hauna. Haya. Bwana Isa, tutamkie shahada kwanza ya Uislamu kwanza, nataka tujue ni Muislamu eh?
Bwana hapa hata shahada yenyewe naielewa wapi?
Shahada ujue Hapa michosho tu.
tu.
Ila msikitini umewahi kuswali?
Nishai kuswali swali.
Ijumaa hadi Ijumaa.
Ijumaa hadi Ijumaa na siku nyingine nakimbia lakini naendaga
siku moja moja. Itabidi ufanye maamuzi uanze kuswali bwana, wewe ni jina lako jina la Nabii Isa. Sasa Bwana Isa, si maswali umeyasikia yote?
Haya maswali nimeyasikia.
Ukijibu maswali hapa, sisi tumekuja na zawadi, tuna simu, tuna mikate ile pale. Ukijibu tunakupa vitu kibao. Jibu kwanza miongoni mwa maswali haya ambayo tumeuliza pale.
Maswali hayo.
Yaani kitu gani ambacho kimepigwa na mwanga wa jua siku moja Bwana Isa?
Kitu gani kimepigwa mwanga?
Ardhi gani imepigwa na mwanga wa jua siku moja?
Ardhi gani imepigwa na mwanga wa jua siku moja? Bwana, Hiyo ardhi hatuifahamu.
Umesahau? Hauifahamu. Hauifahamu kabisa.
Ya, sifahamu kabisa.
Safi.
Kama kawaida.
Good.
Unaitwa nani shehe wangu?
Naitwa Maliki.
Maliki. Maliki, wewe ni Muislamu?
Ndio.
Uislamu una nguzo ngapi?
Tatu.
Uislamu una nguzo tatu. Ya kwanza. Yaani ili mtu aingie katika Uislamu anatakiwa atamke maneno gani?
Ashhadu an la ilaha illallah anna Muhammad rasulullah.
Ndio nguzo ya ngapi katika nguzo zako tatu?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Sawa. Na swali letu la leo ambalo ukijibu unapewa zawadi, tena zawadi kubwa sana utaamini. Lakini pia ukifeli tunakupa zawadi. Tunakupa ilmu. Swali letu linasema hivi, swali la kwanza muhimu sana. Ni ardhi gani ambayo imepigwa na mwanga wa jua siku moja? Yaani tokea dunia Mungu ameiumba, ardhi hiyo haijawahi kupigwa na mwanga wa jua isipokuwa siku moja tu.
Sijui.
Haujui.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinapigwa bila sababu, kinapaa angani bila mabawa, kinatia huzuni na furaha kwa watu?
Ah, du. Nadhani upepo.
Upepo.
Mm.
Upepo ndo unapigwa bila sababu, unaruka bila mabawa, unatia furaha na huzuni kwa watu. Upepo.
Mm.
Ngoja kwa tujaribu kwa shika shehe wangu hapa. Shehe bwana, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam. Vipi?
Poa, hali vipi mwanangu?
Safi safi.
Maswali umeyasikia? Swali la kwanza tumesema ni ardhi gani ambayo imepigwa na mwanga wa jua siku moja tu?
Yaani kwa muono wa kwangu mimi inatakiwa tupe elimu kwa sababu kuna vitu vingine viko tofauti kabisa kwa sababu hatuna ufahamu navyo.
Ndio.
Kwa maana yake ukituuliza maswali fulani wakati ufahamu nao hatuna, kidogo tutakuwa tunachelewa.
Naamini kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia maswali yote umeyasikia, si ndio maana yake?
Nimeyasikia.
Tupe jibu la swali moja tu katika maswali ambayo umeyasikia, tukupe zawadi shehe wangu.
Katika swali lipi?
Lolote lile, kama utataka niulize tena mimi nitakuuliza tena.
Rudia kwanza.
Haya, ni ardhi gani ambayo imepigwa na mwanga wa jua siku moja? Yaani ardhi hiyo imepigwa na mwanga wa jua siku moja tokea Mwenyezi Mungu ameumba dunia. Siku moja tu ndio imemulikia pale ikafunga.
Sayari.
Sayari.
Ndio.
Sayari kuna Mars, kuna Jupiter, sijui kuna nini hivyo, yani sayari gani katika sayari hizo?
Dunia.
Sayari ya dunia.
Yeah.
Shehe, jua tunaliona muda wote katika sayari yetu ya dunia linapiga muda wote. Swali lingine basi. Kitu gani ambacho kikijaa au kisipojaa uzito wake unakuwa sawa sawa?
Ardhi.
Ardhi.
Yeah.
Na hapa tupo TK kwa fundi pikipiki. Shehe, salamu alaykum shehe, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kheri.
Vipi hali shehe?
Kheri.
Shehe, tunaonana misikitini. Shehe, hapa kuna swali.
Naam.
Na swali hili bwana ukipata nakupa simu hii. Hii simu ni aina ya Samsung Note 10 Plus, ina RAM GB 12 na memory card ya ndani GB 256.
Ndio.
Swali letu linasema hivi, ni ardhi gani ambayo imemulikiwa na mwanga wa jua siku moja tu? Yaani tokea dunia imeumbwa ardhi hiyo imemulikiwa na mwanga wa jua siku moja tu, ni ardhi gani?
Naam.
Mike nakushikia mwenyewe, wewe nijibu swali.
Ni ardhi ambayo Nabii Musa alipiga bakora.
Aha, kwa maana ndo ika
Nabii Musa alipiga bahari bakora ikaachana. Kwa hiyo ndio ikaonekana kwa muda.
Ikaonekana kwa muda, kwa maana jua ndo likamulika kwa muda ule.
Ikamulika kwa muda ule.
Na mashallah, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, bwana amepata, amesema ni ardhi ambayo Nabii Musa alayhi salamu alipiga bakora, alipewa amri na Allah apige bakora, ardhi ile ikajichana. Kwa anapewa zawadi ya simu, alhamdulillah. Hapo ataenda kuweka laini, kila kitu kipo hapo shehe wangu.
Na Allah.
Inshallah, asante sana. Unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV kuhusiana na dini yao, kidogo wasome au wafanyaje ili upate zawadi kama ulivyopata wewe?
Nawaambia wajitahidi kusoma ili wapate zawadi kama nilivyopata mimi, maana mimi nimesoma na ndio maana nimejibu swali
Mashallah. Yeah. Ndio maana challenge umepatia na simu umepata.
sanifu.